Na kitu ya kuangalia ama kufanya baadaye. Mimi ni Jeff Mogire, asante na kwa heri.
Naam, mwenyekiti wa jopo la uchaguzi nchini Kentice Tikolo alizungumza kwa mara ya kwanza baada ya awamu ya uchaguzi ya kwanza kufutiliwa mbali, huku akisema sasa wako tayari kwa uchaguzi huo wa mwezi wa Septemba na Oktoba. Tusikie kauli yake kabla ya kuzungumza na aliyekuwa naibu rais wa shirikisho Sammy Shollei.
We've been waiting for direction from FIFA, which is the governing body, so that we can know how to move forward. Now, I'd like to state here the fact that football globally is a membership organization. Football is for members, and membership means you choose to be part of it or not to be part of it. And members have got very clear direction on how they want to run the sport. So clear that they even have mechanisms for resolution of any issues that they may have. And so, as a body that is under FKF, an electoral body that is under FKF, we have had to look at FIFA's direction that we continue with the elections, starting from the county again, and they're very clear that in this context, they want to make sure that things run smoothly. I want to be on record that nobody had any question about the elections that we held. In fact, we have lots of feedback from losers who say that the election was free and fair. And so I want to start on the premise that this board has absolutely no personal interests in this election, and we will ensure that everything is transparent, free and fair, and we'll ensure that, as we did previously, you will find all the decisions that we make on the website.
Sammy Shollei, kwema?
Kwema, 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 Hassan Juma.
Wajua bro, kuna wakati nilikuwa naogopa hata kupiga simu kwa sababu ukiona Sammy Shollei bwana ni jina la aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wetu bwana. Sasa nashindwa, naweza kuwa nampigia ndugu yangu kumbe napigia mkuu huko bwana, nipoteze kazi.
Pole bwana, pole. Unajua ni kama tu Joseph Ndungu, Joseph Ndungu wengi, David Mwaura wengi, Patrick Otieno wengi. Sasa sijui ni kwa nini
Hakuna uhusiano. Hamna uhusiano.
hakuna uhusiano. Uhusiano ile tuko naye tu ni watu wa kuchunga ng'ombe na unajua nomads na kukimbia na mikuki basi.
Na lakini uko sawa familia wakati huu wa janga la corona, wazima kila mtu nyumbani?
Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunajaribu kujichunga. Unajua zile vinywaji hatuko tushazoea, sijui turmeric nilikuwa sijui turmeric ni nini. Alafu kuna ndimu, unajua ndimu tulikuwa kila mara ukienda hata saa zingine sokoni unapewa bure, saa hizi ndimu ni shilingi 20 moja. So tunajaribu kujichunga kabisa, tuko kwa nyumba kiafya, alafu tunafuata sheria zile serikali zimeweka kusudi tu tuwe sawa, kwa sababu pia ukiangalia miaka ziko karibu na wale vulnerable, so sisi tunaenda polepole kidogo.
Wajua bro, unafaa kuwa kwa nyumba, sijui uko barabarani, kwa unafaa kuwa kwa nyumba bana.
Nani yo?
Unafaa kuwa kwa nyumba. Si umesema miaka imeenda, kwa hivyo
Nilikuwa nimeenda shughuli kidogo samani, hata saa hizi nimepark, sikutaka tu kudisconnect, nimepark, niko kwa parking hapa, ningepanda juu lakini labda kwa next, kama bado nitakuwa hapa kwa next segment, labda nitakuwa niko kwa nyumba.
Naam, asante sana.
Lakini hatutembei sana, tuko kwa nyuma kwa sababu ukishikwa na homa kidogo saa hizi tena unakuwa na wasiwasi ukishikwa na sore throat kidogo ile ya kawaida unashindwa ni aje.
Bana we.
Unajua ukikohoa kidogo tu hivi ile ya kawaida tu kulegeza koo inakuwa tena shida.
Naam, asante sana.
So maisha imekuwa ngumu.
Naam, Shollei, kuna mwongozo ulitolewa na mwenyekiti wa jopo la uchaguzi Kentice Tikolo. Umesikia kauli hapo, anasema the game is a membership game.
Sijui hizi kauli ambazo walitoa, hisia zako ni zipi? Mwongozo huo uliotoa.
Ni sasa unajua tunakubaliana kabisa ni it's a membership game, but you see now that membership game where is it being run from? Inakimbizwa, inakuwa managed kutoka wapi? Inakuwa managed kutoka kwa nchi ya watu, nchi yetu wa Kenya. Kwa hivyo kitu cha kwanza, nchi inakuja kwanza. As much as that inakuwa ni membership, lazima pia tuheshimu maoni ya wale wengine. Unajua washikadau sio wale walicheza mpira peke yao na wale ambao ni officials wa mpira. Washikadau ni wale pia wanasikiza radio, kusikiza Gor Mahia wanacheza na nani na ushindi imekuwa ni ya upande gani. Sasa ikiwa unasema it's a membership game na yule mama ambaye anauza mboga na yeye ni shabiki wa Gor Mahia, anapenda kusikiza Gor Mahia akiwa kwa radio, na kuna wale wanaangalia michezo katika runinga, wao pia ni washikadau. Kama hatuwezi kuwasikiza, then inamaanisha tunakuwa ni kama bully, inakuwa ni sasa kijeshi. Hii ni yetu na sisi vile tutasema ndo hivyo itakuwa. Nafikiri hivyo ndo vile anamaanisha.
Ni vipengee vipi Shollei ambavyo wewe hukubaliani navyo?
Sio mimi peke yangu, Wakenya wote. Ukiangalia SDP ili nullify elections zile, nimesikia madam akisema kuwa wamepata feedback. Najua hiyo ni PR, anasema wamepata feedback kuwa wamefanya kazi nzuri sana. Kitu ilifanya SDT wa nullify, watupilie mbali elections ni section 4 ya hiyo electoral code. Ile inazuia watu wengine hawawezi kuja kuparticipate katika election, na pia vilabu fulani wamefungiwa nje. Na hiyo ndio kitu ambayo ilifanya hizo elections zitupiliwe mbali, na tukangojea tuone kama watabadilisha hiyo section 4. Ukiangalia saizi na ukiangalia kabla hawajatupilia mbali election iko vile vile. Kwa hivyo nafikiri wanajaribu kudanganya kuwa wamebadilisha mambo mengi sana, mambo hayajabadilishwa. Unaona, kwa sababu ikiwa hauta allow watu wengine waje katika elections inakuwa sio vizuri. Haya, namba mbili, ukiangalia kuna sehemu mbili upande wa Central Kenya, unapata katika ligi ya FKF vilabu ni tatu. Ushaona wapi hiyo? Alafu upande mwingine vilabu ni nne. Alafu unasema kuwa wale ambao walikuwa wamepeleka vyeti vyao wawe cleared kuvie for positions zile walikuwa wanataka katika ile election ile iliyopita hawafai kurudia. Swali yangu itakuwa ni kama mimi nataka kwenda kule Central nipate klabu moja ini endorse, hapo itakuwaje? Unaelewa?
Hivi kuna kipengee chochote ambacho kimekufungia wewe Shollei kutogombea wadhifa wote?
Unajua siongei juu ya mimi peke yangu, naongea juu ya watu wengi. Sababu ukiangalia section 4 ya leo hii imetolewa juzi, na uangalie section 4 ya kabla elections zifanywe, hizo elections za kina FKF, ukompare hiyo na hii ya leo, bado ni vile vile.
Naam.
Na hiyo ndio kitu SDT ilifanya ikatupilia mbali ile election ilifanyika. So kitu tunasema hatuongei kwa sababu ya Shollei ama Aduda ama Nyamweya ama tunaongea juu ya Wakenya. Kwa nini hii kitu isikue free? Vile amesema mwenyewe iwe open, free and fair. Unaona, na transparent. Bado haiko hivyo. Alafu kuna kitu kimoja nafikiri umesikia akisema. Amesema electro board under FKF. Hiyo inakuambia kitu gani, Hassan? Inakuambia kuwa yeye ana report kwa Nick Mwendwa. Kwa hivyo vile Nick Mwendwa atamwambia ndio vile itakuwa. Lakini hiyo hainuhusu. Mimi kitu kinatuhusu, I mean kile kinatushangaza ni kuwa kile kilifanya SDT itupilie mbali election bado imebaki vile vile. Alafu bado ndio hao wanaharakisha tena wanataka elections zifanyike.
Shollei, Shollei, naona hapo kando una maji eh?
Tunaongea juu ya Wakenya wote. Yes.
Aswa mtungi wa maji eh?
Acha nikunywe, acha.
Piga tama la